Unachokiona ni bango kubwa la wekundu wa Msimbazi Simba. Sio makao makuu ya Simba, wala hakuna msafara wa Simba wala chochote kinachoendelea, bali tupo Kinondoni B, Kinondoni Biafra, nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni, mwamba kwelikweli. Ukisikia Simba lialia, wapo kweli Simba lialia, lakini huyu ni yule ambaye mwenyewe mwenye Simba yake, mzee ambaye kuibua kidogo kilichoibuka aking'ang'ania hati, watu wakizungumza kwamba kuna chake alichokuwa nakitaka, lakini mwisho wa siku mambo yamekwenda vizuri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa na hii ni Mkule TV, moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni kuja kuzungumza naye. Kuna mambo mengi Simba inawezekana wengine hatuijui na mambo mengine yalivyo, tunaijua juu juu, lakini kuna vitu vingine vya ndani inawezekana hatuvijui. Nimekuambia karibu tuzungumze na mzee Hamisi Kilomoni. Mzee, kwanza heshima yako.
Asante sana.
Mambo mazuri
Safi.
wenye Simba yenu.
Sisi wenye Simba yetu tupo. Hatujafa baba.
Angalia hapa naiona ni kama bango la muda mrefu. Inaweza likaa na miaka mingapi?
Hili lina umri mrefu. Ni maana ni wakati mimi nikiwa katibu wa club nikatengenezesha hili kitu.
Ulileta nyumbani.
Hili la kwangu sasa.
Kwako mwenyewe.
Na mengine niliwapa pale, nyingine nikaweka nyumbani.
Jaribu kuangalia hapa naona registered, alafu mwaka ulioko hapo ni mwaka 1929. Lakini tunafahamu mwaka 1936. Hebu tupitishe kidogo hapa kwenye hii miaka kama sita hivi.
Kuhusu nini?
Yaani imekuwaje sisi tunafahamu kwamba Simba imeanzishwa mwaka 1936, alafu hapa kwenye hili bango tunaonekana kuna mwaka 1929. Kuna miaka kama saba mbele hapo.
Na nafikiri ni katika kuitawakala ile Simba ilivyo. Lakini Simba imeanza siku nyingi sana. Na ndio huo mwaka unaoona ndio Simba ilipoanza. Lakini kwanza haikuanza kama Simba. Ilianza kama klabu moja ndogo, lakini klabu ambayo inakuwa inacheza na mambo ya Simba Simba. Lakini sasa ilipofika wakati ndio ikaletwa Simba Sports Club.
Kuona hapo nimeona kwenye michezo iliyoandikwa hapo, nimeona kuna michezo nimehesabia kama 12 hivi: netball, boxing, football, basket, tennis table, darts, swimming, cricket na
Tulikuwa tunacheza mambo yote hayo kabla ya kutawaliwa na mchezo wa mpira.
Kabla mchezo wa mpira wa miguu mlikuwa mna michezo yote.
Yote tulikuwa nayo sisi. Tulikuwa maana sisi tulikuwa ni vijana wa shule. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila kitu. Unavyoiona hiyo ndio klabu yetu ilivyokuwa.
Mambo yalikuwa mengi kweli kweli.
Yalikuwa mengi sana. Sisi tulikuwa na mambo mengi sana.
Sasa imekuwaje mkaacha hiyo mkabakiwa na mchezo mmoja, au mlitawaliwa kweli na mapenzi ya mpira wa miguu?
Tulitawaliwa na mpira wa miguu. Ulitutawala sana. Tukawashinda nguvu, mambo mengine yote tukatelekeza.
Nirejee kwenye timu yako kwa sasa. Msimu huu ukijaribu kuangalia wamedrop kwenye kile ambacho walikuwa nacho kwa misimu minne mfululizo. Kiwango bora kwelikweli, lakini msimu huu wamekwama. Unaweza kuzungumza kama msimu wa namna gani kwa klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Naweza kusema kwamba klabu sasa hivi iko inajigajiga, manake inatembea tembea. Haina unani wa ukweli. Na naweza kusema maneno ya ukweli kwa sababu bado inatapatapa. Hata waliokuwa wa madarakani sasa hivi ni watu, siwezi kusema sio watu, ni watu, lakini sio watu kiini cha klabu yetu ya Simba.
Maana gani mzee Kilomoni kusema sio kiini cha klabu ya Simba?
Ni wavamizi, wamekuja vijana unajua wa vijana, nyinyi vijana mliingia pale mkavamia, mkatutelekeza sisi wazee, na wazee tukasema basi kaeni, endeleeni na shughuli, sisi hatuwezi kuleta vita. Basi tukakaa pembeni.
Kwamba mzee sasa hivi wewe kwenye Simba hata kauli yoyote ushiriki?
Sina kauli chochote. Niko nyumbani nimekaa nimepumzika.
Hakuombi hata ushauri kwamba mzee tunafanyaje?
Hakuna, hawaniombi, wana ujeuri wao wa ujana.
Sasa sababu pengine inawezekana ikawa nini?
Ni kutokufahamu tu, kutokufahamu.
Kwa sababu hakuna kitu kisicho na mwenyewe. Hakuna kitu kilichoumbwa tu kimekwenda tu. Hata watoto wanazaliwa, wana mama na baba, wanakuwa mpaka wanakwenda hivyo. Lakini sasa sisi tupo, sio mimi peke yangu, tuko wengi tu. Lakini sasa waheshimiwa wameamua kututenga. Kama wametutenga na sisi tunasema endeleeni, sisi tutakaa pembeni. Tumekaa pembeni, waendelee na shughuli zao.
Hamna hata kiongozi mmoja wa Simba pale ambaye labda unawasiliana naye pengine?
Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja.
Yaani wewe mfano ukitaka kuulizia, jamani kwenye klabu yetu hapa tunatakiwa tufanye jambo moja mbili tatu, hauna mtu yoyote ambaye unaweza kumtafuta ukampa hata ushauri na nini?
Hawatakusikiliza. Hawatakusikiliza. Kwa sababu wao wanatutenga sisi kama vile watu baki. Sasa sisi tulisema basi tumefanya shughuli zetu. Tumeongoza klabu, tumejenga klabu yetu, tumefanya mambo yetu mazuri. Sasa kama wao wanasema basi, na sisi tunasema basi, endeleeni na shughuli.
Kwa sasa pengine kwa msimu huu, kwa namna ambavyo umeitazama timu yako, unaweza kuhisi kilichopelekea mpaka kudrop kutoka kwenye misimu minne ambao walifanya vizuri mpaka hapa walipo. Wewe ni mzee, ni mkongwe, unaijua Simba vizuri. Unaweza kusema kilichoisibu Simba ni nini?
Manake unataka kunichekesha, lakini kwa sababu tu Simba wamekosa adabu. Wamekosa adabu kwa sababu wamewatelekeza wazee wao, wakisema kwamba wao wanaweza wakafanya kitu cha ajabu. Lakini unajua kauli za wazee ni nzuri, ni mbaya sana. Hata wewe mwenyewe mzee wako akianza nani nyumbani kule unakuwaje? So unakuwa hovyo. Kwa hiyo wazee wameamua, wamekaa pembeni. Hawataki vurugu na watoto. Sasa wao hawaioni hiyo, wanaona kwamba wana uwezo. Na ndio walio uwezo ndio huo.
Ndio huu ulioishia hapo.
Ndio hivyo umeishia hapo.
Kwa pengine wangeamua kwamba tunafanya jambo, tunashirikisha na wazee, tungekuwa tunaona Simba ya tofauti sana.
Tungechukua kila kitu.
Acha utani.
Nakwambia hivyo. Kwa sababu sisi tunajua nyendo.
Kwa labda pengine kwenye ule ubora ambao watu wanazungumzia kwamba Simba wachezaji wake wametumika misimu minne. Kwa kuna uwezekano wakawa wamechoka kwa kutumika kwa muda mrefu na mabadiliko ambayo wamekuwa nayo. Juzi tulizungumza na mzee Kaduguda akasema kwamba waliuza wachezaji wawili halafu hawakupata mbadala sahihi. Inawezekana hiyo yote ni kwa sababu hakuna mawasiliano baina ya viongozi na wazee wenyewe wenye timu yao.
Sasa ni kweli kabisa hakuna mawasiliano. Hakuna mawasiliano. Sasa watapata wapi?
Kwa hiyo wakati wanafanya ule usajili mlikuwa mnaona wanavyo nani na mjataka?
Hatukutaka kuingilia mambo yao sisi. Tuliamua wao si wamenani bwana. Wametuteta. Wametutesa sisi, wametuacha. Basi na sisi tukawaacha. Tumewaacha waendelee kama wanavyoendelea. Sisi hatuna matatizo. Hatuna matatizo ya klabu yetu, klabu ipo pale. Lakini hao vijana walioingia kwenye madaraka wameingia na madaraka yao. Sasa tumesema waendelee na madaraka yao.
Sasa kufanya hivi mzee, sitakuwa kama mnaisusa timu yenu?
Sio kususa. Sisi tunawafundisha, tunataka kujua kwamba wana uwezo au hawana uwezo.
Mpaka wakati mshajua kwamba wanachofeli wao ni eneo hili, ila mnawaacha mpaka warudi kuja kuzungumza na nyie.
Tokea hapo sisi ndio watu wazima. Sisi hatuwezi kukaa tunabembeleza watoto. Mtoto ndio anabembeleza baba. Sasa mimi sisi tutakwenda tukabembeleza watoto? Haiwezekani. Lazima wao wastuke, waone kwamba nimemuuzi baba. Waje sisi tutazungumza nao.
Taarifa mchana huu nimeona wamemtimua kocha bwana.
Wana wenyewe wanajijua bwana. Mimi si hatujui mambo ya kocha yao, wanajua wenyewe.
Kwani wewe ukitazama namna ambavyo kikosi kilivyokuwa kinafanya, unadhani mwalimu Pablo Franco ni sahihi kuondoshwa?
Sijui, mimi sijui, kusema kweli siwezi kujua. Kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Lakini yule mwalimu amefunda, yeye kazi yake ni kufundisha wachezaji. Wachezaji ndio wenyewe wenye kutekeleza yale mambo. Sasa hatujui kilichokuwepo katikati hapo. Kwa sababu ukitizama ule mpira, ile attacking ya Simba ilikuwa kubwa zaidi kuliko ya ile klabu waliocheza nayo. Lakini scoring hakuna. Ndio kilichotokea. Scoring hakuna. Watu wanapiga juu, wanapiga huko, wanapiga Manzese. Basi sasa sijui kwa nini walifanya vile. Sielewi.
Haujui kwa nini wameamua kumtimua kocha?
Mimi sijui kwa nini wamemtimua kocha.
Wewe unadhani nini ambacho litakiwa kukufanya zaidi? Ni hiki kwenye kuboresha eneo hilo la scoring kama ambavyo umezungumza?
Hapana. Wao lazima wajue, wafahamu kwamba hii club ina watu, ina wazee wa club. Kazi yao walikuwa waje wakae wazungumze na wazee wetu, wazee wao, watapata baraka za wazee. Yes, zitakuja.
Kilomoni bwana, wewe unanishtua kidogo. Yaani kila ni wewe unasema wazee, kila ni wewe unasema wazee. Wazee kuna wapi mmeminya kidogo ili wenzenu
Hatuminyi. Ni yale tu kule kuona kwamba watoto wametudharau, sisi tumekaa pembeni.
Kwa kinyongo tu.
Kinyongo tu.
Si msuuze nafsi.
Tutasuuza vipi kabla hatujaambiwa na vijana? Ukienda pale unaweza ukazomewa pale. Sasa mtu mzima mimi nende pale wanizomee kweli?
Yaani Kilomoni mwenye bango la Simba toka mwaka 1929 alafu aende pale akazomewe.
Kweli kabisa. Watakuwa wanakutizama hivi wanakung'onga. Sasa maana yake ni ina maana gani?
Uling'ang'ania hati pale katikati bwana. Hivi ile ilikuwa shida nini na nini ambacho kilikuja kutokea?
Unajua sisi ndio tuliotengeneza zile hati. Sisi, sio wao. Sisi tukatengeneza, tukaomba hati ile ikawepo. Naona bana, tukajenga, tukafanya kila kitu, mambo yakaisha. Kwa hiyo mimi nikawa, kwa sababu ndio mdhamini wa klabu, nikawa ile hati lazima nikae nayo mimi. Sasa wahamishiwa, wamekuja vijana kwenye klabu, wamekuja kucheza mpira. Walikuwa hati wanaitaka ya nini? Lakini sisi watu wazima tulikaa chini tukaona kwamba tuwape hati yao, watu wachukue, basi tukae pembeni.
Kwa mlichoamua ni kuridhia tu kuwapa hati.
Tumeridhia kwa.
Hati ile ilichukuliwa kwa ajili ya mfumo wa uendeshaji wa klabu, maana yake kwenda kufanyiwa mabadiliko kutoka kule ambako ilipo mpaka kuja kwenye matumizi ya hisa. Umeona namna mchakato ambavyo umeenda. Tuzungumzie huu mchakato toka ulivyoachia hati na ulivyoendelezwa mpaka wakati huu.
Unajua kila mtu anakuwa na mambo yake anayoyafanya. Hayo yanaonekana ndio waliokuwa wamefikiria wao maisha yao. Sasa si hatuwezi tukawaingilia. Sisi tulichofanya tumekaa pembeni tunatizama.
Mnaangalia namna tu anavyoendesha basi.
Basi imetosha.
Mnavutiwa? Mnavutiwa na wanavyofanya?
Utavutiwaje bana? Utavutiwaje? Huwezi kuvutiwa, lakini lazima kama mtu mzima uwe na subira. Mtu mzima yoyote anakuwa na nini? Na subira. Kwa hiyo sisi tuko katika subira. Kama mimi nitakufa leo basi ndio Mungu anajua. Lakini kama niko hai nitaiona matokeo yake ni nini.
Unasubiri uone matokeo yake itakuwaje.
Ndio haya tunayaona. Kwa hiyo kwa wapi tena?
Hiki ambacho kinaendelea.
Si ndio mambo tunayaona? Wanakwenda fungwa na timu mbovu kama zile, maana yake ni.
Kumbe hata timu walizofungwa ni kwa sababu tu hawajaangalia njia ipi ya kupita.
Hebu utizame ule mchezo ulivyochezwa. Ukitizama Simba Wale vijana walivyokuwa wanaingia kwenye area ya kuscore, wanapiga juu, wanapiga juu, wanapiga juu. Wewe mwenyewe unaona, umeona. Lakini kama wangekuwa wanapiga ndani imekwaje?
Mchezo ule waliocheza na Orlando,
Wangekuwa na ile shooting zao zingekuwa zinakwenda ndani, zingekuwaje? Kwa nini zilikuwa zinapaa juu? Zinakwenda fuata nini? Kwa hiyo ndani ndio mambo yalipotokea.
wazee
Wazee wamefanya nini bwana? Wazee hawakufanya chochote.
kinyongo, unajua kinyongo tu, mtu alikuwa na kinyongo.
Sisi hatukufanya chochote cha kwa nani wale watu. Lakini unajua mtu mzima ni mtu mzima. Sisi tu tumeamua tukae kimya, tusifanye vurugu na klabu yetu, waendelee na shughuli zao na sisi tukae kimya. Ndio tulichoamua sisi.
Kwa namna nikikupa nafasi sasa hivi, labda pengine ushauri kwa viongozi wa Simba kwamba bwana, huku mnakoiendesha klabu mnatakiwa kufanya hivi, utasemaje?
Hawana ushauri, hawashauriki.
Hawashauriki.
Kwa sababu kama wangekuwa watu wa kushaurika, wanatufahamu sisi. Wanajua mzee Kilomoni yupo, nani mzee nani yupo. Wangeweza hata akaja hapa, mzee shikamoo, tunazungumza hapa, yanaisha. Lakini sasa wao wanasafiri mbele huko. Sisi tufanyeje? Sisi tukae tukawafuate sisi? Sisi tuna shughuli zetu bwana. Tuna mambo yetu, tuko majumbani kwetu, tuna starehe.
Kwa hiyo itakiwa bwana, tunasafiri leo, tunaenda South Africa, tunaenda Mwanza, tunaenda wapi? Wala tuzungumze, mzee, tunataka bwana kusafiri, tunafanyaje hapa?
Haya ni mambo ya kawaida. Kijana kwa mzee ndio mtu wake. Kijana lazima amwambie baba, mimi nasafiri na kwenda mahala fulani. Sasa wewe utasafiri tu, babako unamwacha kakaa tu, hajui unakwenda wapi.
Ngumu hiyo.
Basi ndio mambo.
Hawagi.
Basi shauri yao.
Wanafanya tu wanavyoweza wao.
Kwa sababu wana uwezo, wanasema wao wana uwezo wa kila kitu, waendelee na uwezo wa kila kitu wanayo, waendelee, waendelee. Sisi hatuna matatizo. Sisi ndio tuliojenga klabu bwana. Sisi kama mtu kama mimi nilikuwa katibu na ndio nilionunua hata viwanja vya kujenga ile nani klabu ya Simba. Tukajenga, tukanunua kiwanja cha pili, ile jengo la pili linalojengwa sasa hivi. Tukanunua vile vile, tukaweka sawa sawa. Sasa tulikosea wapi? Tulikosea wapi?
Kuna
Na sasa
tuacha na maswali kweli kweli mzee Kilomoni. Kwa sasa hivi kwa namna ambavyo inaendeshwa klabu yenu pale, uwekezaji nimeona nafikiri mwaka jana ndio ambao mwekezaji alitoa hati ile ya kuachia bilioni 20 kuonyesha kwamba tayari ameshaweka kwenye ameshatoa kwa ajili ya club, manake tayari timu uendeshaji wake ndio huo, japo bado ule yale mabadiliko ambayo yalikuwa yanakusudiwa hayajafikia pale ambapo yamefika. Huu utaratibu ambao upo sasa hivi kwenye klabu ya Simba kutoka pale ambapo walikuja na hoja ya mabadiliko, lakini kwa sasa hivi kama imestop hivi, wewe kama mzee unaweza kuizungumziaje?
mimi siwezi kuzungumza chochote kuhusu Simba. Kuhusu ya habari zao hizo ni zao wenyewe. Sisi tunatazama, sisi kazi yetu kutizama, hatuna vurugu zozote za kufanya.
Nasubiri waone wanafanyaje wao
Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mwisho utakapofika tutakutana.
mpaka atakapoamua kurudi nyumbani.
Wakirudi nyumbani tutakuwa nao. Sisi wazee kama wazee tutawapokea mikono miwili.
Kirudi mnawapokea.
Tunawapokea. Sisi watu wazee, sisi wazima, watu wazima bwana. Hatuna kinyongo sisi.
Takaa mezani sasa, jamani tunafanya hivi.
Tutafanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tutakwisha.
Kwa ni wao tu kufanya maamuzi.
Ya wao wenyewe. Kwani waliotutenga si wao wenyewe? Sasa sisi tufanye nini?
Waamue wenyewe.
Sisi hatuwezi tukaanza kuvurugu na nini. Hapana. Sisi watu wazima. Walichokifanya na sisi tumekubali, tumekaa pembeni, tumenyamaza.
Kama ndio walichokuwa wanataka hivi.
Ndio wanachotaka sisi tufanye.
Nyinyi mmekubali.
Sasa sisi tutafanya nini? Sisi watu wazima na a lot of brains. Sisi ni watu wenye akili. Sio watu chakalamo, hapana. Ni watu tukawa tulijiitisha wenyewe watu wazima, tukaambia jamani, haya mambo yaishi hapa. Tukae, waendelee na shughuli zao, tutafika mwisho. Mwisho tutafika.
Hapo mnaposubiri.
Tunapasubiri. Yes. Kama wao watakaa mahala watasema watatufahamu, watastuka kwamba wazee au vipi, sisi tutawapokea, tutawashughulikia, tutakuwa nao. Sisi hatuna problem.
Hamna shida yoyote.
Hatuna shida. Sisi tunaona si niko nyumbani. Sasa shida gani?
Waamue wenyewe tu. Bwana Mzee Kilomoni, mimi nikushukuru sana na tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuzungumza mambo yanayohusu klabu yenu.
Karibuni sana. Karibuni sana. Mimi nipo, tutazungumza.
Nataka siku nije hapo unipe historia yenyewe ya Simba ambayo achilia mbali na hii tunaoifahamu, ile ambayo nyewe mlikuwa mnaicheza.
Ile ni ngumu.
Ni ngumu?
Nzito sana.
Rahisi inapatikana.
Kwani tulikuwa tunashinda? Tulikuwa tunacheza tunashinda. Na tulikuwa mabingwa.
Sio kama wakati huu.
Sio sasa vijana wana matatizo yao. Sisi hatuwawezi vijana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru baba. Asante sana.
Bwana ni Mwamba Hamisi Kilomoni, mzee wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka amehudumu kwenye nafasi nyingi sana ya Simba ikiwemo ya mdhamini wa klabu hiyo kwa kipindi tofauti, lakini tunafahamu kwa sasa anasema kwamba amejiweka pembeni kutokana na kile ambacho wenyewe wenye Simba yao ambao wako madarakani kwa wakati huu wako tofauti na kile ambacho mtazamo wa wazee wenyewe namna ulivyo. Hii ni Mkule TV. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kutokea Kinondoni, nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa karibu nasi popote pale ulipo, kwa sababu habari ni haki yako.